Shemeji yako nakwambia kwamba safari hii lazima nimuoe huyo hapa. Nakwambia na shemeji yako harusi.
Bwana, shemeji uko peke yako. Cha kwanza, shemeji hatuna mwingine.
Hebu msalimie.
Shemeji tunakupenda sana. Shemeji, mwaka huu tunaoa. Shemeji karibu.
Bwana mnakula ubwabwa. Msalimie shemeji yako.
Jamani, hawa
Mtoto Mlito. Mlito zamani ukimsalimia hivi sawa, lazima kwambie mpige pa.
Nani uwe na heshima bwana.
Huu ndo mtoto Mlito.
Sawa.
Wewe ushachaga usanii, mwanamuziki wa shule, mwanamuziki wa chuo.
usanii niliacha wiki.
Mlito.
Hebu nani unamfahamu shemeji yako?
Mlito hanijui anajua jina la utotoni kabisa. Mlito anajua kipindi naitwa Isaac. Mlito anajua kipindi naitwa Rehema.
Hamna fahamu.
Mlito anauza meso, dawa za kutoa mimba, anakunywa na anagawa wenzake. Mlito form 3 hiyo hapo.
Basi jamani,
Si headmaster ulizaga naye
yule mtoto ilikuwa sio riziki.
alifariki.
Ilikuwa sio riziki, ilikuwa sio riziki, huwezi amini.
Wewe unajua ulimtoaga hadi kwa nani, kwa mume wake, kwa mke wake yule nani, yule headmaster.
Sisi unajua mimi nilikuwa yani mambo yangu yako
Wewe Mlito kwanza hamna DJ hajatembea naye. Mlito alikuwa anapenda muziki. Mlito alikuwa anadistribute muziki, anasambaza muziki na anasambaza mwili. Mlito kama mpaka sasa Mlito uko hai, hamna magonjwa.
Magonjwa hamna bwana, watu mnakuwa waoga.
Mlito alikuwa anaitwa kwamba wanamtaka kichwa kigumu. Mlito hamna bangi ilikuwa jamani inamzuzua, hamna. Eti unamlisha pombe eti umle, anakukula wewe.
Hebu acha basi.
Basi kama kweli umeacha hayo mambo na umetulia.
Nimeacha, yani nimeacha kila kitu.
Mlito, unajua shuleni kwa muita jina gani? Form 2 hiyo. Mtoto uko form 2 anamuita namba zote zinapiga.
Mungu ni mambo gani?
Form 2 anamuita namba zote zinapiga.
Mimi nilikuwa sichagui.
Achagui. Yaani aibu utaona wewe.
Yaani nilikuwa sichagui. Mlinzi wa getini.
Je.
Sijui monta darasani.
Je.
Sijui headmaster ndo kama huyu mpaka yani
Mlito alikuwa kulaga afisa elimu kaja pale kukagua wanafunzi nani walimu, kawaacha walimu, kasamehe sababu ya Mlito.
nikapita naye nani choo cha wanafunzi.
Mlito anacheza kwanza kama ujaga kashamba Rehema, sawa. Cha kwanza kakafanyaga kwenye makaburi ya shule. Kwa mara ya kwanza sema, "Eh, jamani nani kafanya uchinjaji huko nani makaburini?"
Alafu watu wote wanaogopaga, mtu anakuwa anaogopaje makaburi wakati watu washafariki?
Rehema. Alikuwa anashika ile kwenye kufu pale. Kwenye kufu kuzikwa ile, anaishikilia hivi. Mlito hivi unamjua?
Ila zamani
Mlito kama kweli umetulia. Kweli umetulia.
yani nimetulia, nimebadilika, saizi nipo kwenye mstari mnyoofu.
Mlito bwana wewe kiukweli. Mlito hivi sikia. Hivi ule bouncer si kwa pika pako ameoa.
Yule bouncer.
Bouncer alikuwa bouncer atokea Kitambaa, anakuja mpaka shuleni kwetu Dodoma.
Mbona vitu vingine.
Anamfuata. Mlito ndo analipia Mlito.
Sasa kipindi hicho nilikuwa napenda watu ambao ni matuna. Saizi unaona bodi kama hii ndo vitu vyangu. Yaani mimi saizi napiga vitu kama hivi, umeona?
Sasa hizi
Yaani saizi sitaki watu matuna.
Mlito, kitabu chako hakiwezi kusimulika, kitabu chako hakiandikwi.
Ushakisimulia sasa kisimulia.
No, toka. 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 Mlito asha kutuombaga darasa zima alituombaga msamaha wanaume kwa kutupatia.
Mpenzi wangu.
Yaani huo ndo msamaha wake ulikuwa.
Mimi nilikuwa najigawia tunagawa.
Nauliza niko wapi?
Kama sandakalawe mwenye kupata, mwenye kukosa.
Ye. Amina wewe apate akose. Alikosaga kiongozi mmoja wa Huima.
Usifanye mazoezi.
Huima ndo alipata hivi mara moja tu. Ushamba wake.
Ndio hivyo mpenzi wangu. Mimi sipendi wanaume matuna.
Apendi.
Yaani napenda bodi kama yako hivi.
Ye.
Ndio vitu vyangu sasa hivi. Mimi hayo mambo yote nilishaacha.
Ile yule Mwarabu ndo alikufundisha wao Sodoma na Gomora.
Sasa nilikuwa nataka niangalie Waarabu kwa sababu nilikuwa
Amiri Mwarabu ndo kakufundisha.
ndo hicho. Yaani sasa Waarabu walikuwa na sifa fulani. Nikasema ngoja nijaribu.
Yaani kuna muda Mlito kwa kiweka kitu mdomoni wenzao hawawezi wakala. Maana mdomo unafanya kila kazi.
Nimeshaacha bwana.
Toka bwana wewe. Kama umetulia bwana Swaiba, nikupongeze, umembadilisha.
Karibu.
Yaani umesikia? Kwa dini yetu, sawa? Umefanya uwakili mbele ya Bwana kumbadilisha mwanamke kama huyu. Hata mbele za Bwana. Wewe una thawabu yako. Wewe mbingu yako ni nyepesi sana. Swaiba, kwenye hili sijui kufananisha na mtu gani kwenye Biblia ama kwenye msahafu. Umefanya kitu kikubwa sana.
Yaani bebe wangu, yani umeweza tena.
Kaweza!
Mimi sikuwa hivi unajua.
Wewe.
Mimi Hivi.
Ilikuwa inaitwa chapa tuondoke.
Ah, sio tuondoke tu, chapa ilale.
Hii. Hivi jana la kibomba nani alikuitaja?
Ah, nyie si mlikuwa mnanitania tania tu pale.
Huyu hadi wanawake wenzake eti anaona kama wenzake.
Sasa.
Yaani nini? Swaiba, umevaa kitu cha dini sana. Mtoe huyo. Aje. Mtoe. Mimi ngoja niwaache bana mpumzike nyie.
Ah.
Sina shida ya kacha.
Karibu bwana, sisi tunakaa hapa, harusi yetu ni wiki ijayo.
Ya ipi?
Ya kale yameisha kwa mapya.
Sisi tunamkaribisha jamani, namkaribisha rafiki yangu.
Ah, hebu acha habari zako bana, mimi sio mtoto mdogo bana.
Utaki aje kwenye harusi?
Mimi sio mtoto tena, hiyo mchezo bwacheni bana. Mimi sio mtoto mdogo bana.
Katulia,
Kwani imekuwaje?
Mimi sio mtoto mdogo, mimi sio mtoto mdogo bana.
Jamani, kwani imekuwaje?
Mimi siwezi kuolea watu. Kwa staili inaonekana mimi nitakuja kuolea tu machizi. Ah, mimi siwezi kuolea watu.
Hamna, wengi waliotembea na wengi washakufa, washatangulia mbele za haki.
Sasa wamekufa, ninajua wamekufa kwa ugonjwa gani?
Ni mambo ya zamani mpenzi wangu, sikia nikwambie.
Ah, wewe mimi siolei watu wewe.
Umesikia brother?
Mimi mwenyewe mjanja vile vile wewe.
Swaiba. Tazama ya kale amekwisha, sasa amekuwa mapya.
Ah.
Yaani huyu sawa.
Bwana aibu anaongelea kabisa hapana aibu. Mtu una stara.
Sasa ni vitu vya zamani
Anayo, ana aibu.
Ah, wewe, wewe.
tunaongelea tu, ni vitu ambavyo zilipendwa.
Tabia ni kama ngozi sasa haibadiliki.
Mwambie basi.
Huyu kashabadilika.
Mimi
Umesikia?
Tabia ni kama ngozi.
nimebadilika.
Yaani sasa hivi jamani, huyu alikuwa kama wakoloni, sasa hivi wangeshafanya unyonyaji hapa.
Ah, wewe acha bwana.
Huyu alikuwa kama wakoloni.
Ah, mimi bana, mimi nimeshairisha, nimeahirisha kwa miko hapa.
Ongea naye basi. Mimi nimeshaacha hivyo vitu.
Swaiba kabadi,
Jamani.
Ah, mimi
yani hiyo ni historia tu.
Mimi ni mpya, hebu niangalie, eh?
mtanisamehe. Ah, wewe mwili ndo ule ule.
Hebu angalia ngozi yangu. Mimi ni mpya.
Mtu wewe unatakiwa uti kabisa nitamsha mke wangu, kila mtu amesha vidole wameshapiga wameshapiga.
Ni zamani, sio saizi.
Ah.
Hawapigi tena sasa, sasa anawakazia we.
Ah, mimi siwezi kuolea mtu. Wewe fanya uende.
Sasa sikia nikwambie.
Wewe fanya
Hiyo
Swaiba kama ni
uende.
zamani hadi rafiki yako nilipita naye. Wewe unahisi saizi sasa nikapita naye tena?
Sasa wewe fanya uende wewe.
siwezi saizi, hatuwezi.
Jamani,
Wewe usilete habari zako.
ongea naye basi, mwambie kwamba ni mambo ya zamani.
Wewe shule nzima, shule nzima.
Sio wote.
Sasa ni
Darasa lina
Sio
shuleni, sio saizi.
watoto darasa la nisikilize, nisikilize.
kuna mwalimu alihama mapema alikosa, sio wote.
Nisikilize, nisikilize, nisikilize.
Acha basi, acha kwanza.
Darasa la zamani moja na wanafunzi karibia 40. We mtu kaomba msamaha wanafunzi 40.